Shikamoo kaka Makonda, ni mimi Zainab, mdogo wako wa hiari ninayeishi juu ya pande la ardhi lenye umbo ya rasi liitwalo Kigamboni, kata ya Mji Mwema, nyumbani kwa mama na baba Zainab. Kwanza nikupe pole na pongezi kwa miaka kadhaa ya purukushani za uongozi wako uliojaa kila aina ya ubunifu wa namna mpya ya kutuondolea kiwingu cha changamoto zinazotuzonga, huku ukiwa umebeba silaha nzito ya uthubutu wako usioogopa hatari ya kupoteza chochote, ikiwemo uhai wako pale unapopigania maslahi ya wananchi. Kupitia TV yetu ndogo ya Kisogo, kiukweli nimeona mengi uliyoyafanya kwa dada na kaka zangu wa Dar es Salaam, kuanzia namna ulivyoishinda hofu na kupambana na vita ngumu ya dawa za kulevya bila kuangalia wahusika usoni, huku ukiliimarisha jeshi letu la polisi kwa kukarabati magari yake yaliyokuwa juu ya mawe na kuyageuza yenye hadhi ya jeshi letu, ambayo mpaka sasa tunayaona huku mtaani kwetu yakiwa yamebeba makamanda wetu wanaohakikisha jiji linakuwa shwari usiku na mchana. Sijasahau pia ulivyozipambania afya za mama na wadogo zangu kwa kujenga wodi kubwa za wazazi zinazohudumia akina mama wengi kwa wakati mmoja, ikiwemo lile jengo la ghorofa moja ya theater ambapo upasuaji wa wanawake 36 unaweza kufanyika kwa siku moja. Pamoja na hilo, sijasahau ulivyookoa maisha ya watoto wenye matatizo ya moyo kwa kuchangisha fedha na kuhakikisha wanapata matibabu ya uhakika ikiwemo upasuaji. Hujui tu machozi ya furaha uliyotiririsha kwenye mashavu ya mama zao yatakavyomimina baraka kwenye maisha yako kaka Makonda. Imagine hapa bado sijakukumbusha juu ya asante zisizo na idadi nilizoona ukizipokea kutoka kwa wanawake na wajane uliosimama nao ili wapate haki zao na zile za watoto wao kwa ustawi wa familia bora ambao ndiyo msingi wa taifa imara. Kiukweli siwezi kukumbuka kwa haraka kila ulilofanya, maana ni mengi mno, ikiwemo lile la kutoa udhamini wa masomo kwa watoto wenzangu wa kike wanaotokea familia maskini, ukijua kabisa kwa kufanya hivyo ulikuwa ukichonga funguo ya milango ya maisha bora kwao na familia zao. Pamoja na yote, nisiache pia kupongeza busara zako ambazo wakati wote wa uongozi wako zimekuwa zikikukumbusha juu ya umuhimu wa kuwaleta pamoja na kuwaunganisha viongozi mbalimbali wa dini bila ubaguzi wala upendeleo, huku ukikaa katikati na kuwa sehemu yao. Niseme nini tena zaidi ya kusema karibu sana Kigamboni, kaka yangu mthubutu mwenye ubunifu. Jibu tosha tulilolililia kwa miaka mingi, jambo linalotufanya sisi wana Kigamboni tujione wenye bahati.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.